Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mwangalizi, vaa ushujaa wa Bwana. Mwangalizi, uwe kielelezo na mfano wa mpango mkakati. Sisi maaskofu lazima tuwe kielelezo cha mpango huu. Tuambie watu kwenye section, pandeni makanisa kama mimi ninavyopanda. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo tunataka tuzae wachungaji wapya elfu ngapi jamani? 35. Tutawapataje wachungaji 35,000? Kila mchungaji na kanisa lake azae wachungaji watano au zaidi. Azae wachungaji watano au zaidi. Sasa tunamaliza miaka mitatu ya awamu ya kwanza, umezaa wangapi? Umewapeleka shuleni wangapi? Jamani, Bwana asifiwe sana. Chuo cha kupanda makanisa umewapeleka wangapi? Jamani, haleluya. Haya, tumesema kwamba kila mshirika azae washirika wasiopungua wawili kila mwaka na kuwaleta wapi jamani? Kanisani. Washirika wawili wasiopungua wawili kila mwaka na kuwaleta wapi jamani? Kanisani. Sasa wewe umezaa wangapi na kuwaleta kanisani? Section yako imeongeza washirika wangapi? Nchi nzima katika miaka miwili hii tumeongeza makanisa zaidi ya 3,000. Tumeongeza wachungaji zaidi ya 3,000 na tumeongeza idadi ya washirika zaidi ya 400,000. Lakini hiyo ni cha mtoto ukilinganisha na idadi ya makanisa tuliyonayo. Jamani, amina. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo, lakini ni cha mtoto. Sasa mimi nataka niamini kwamba labda hukufanya sana kwa sababu hukuwa na pikipiki. Lakini ule ugomvi leo tunautatua. Jamani, Bwana asifiwe. Tunatarajia katika kipindi hiki cha miaka 13 kanda hii ya kati itupe washirika wasiopungua 1,600,000. Yaani katika kipindi cha miaka hii 10 iliyobaki, kanda ya kati itupe washirika wasiopungua milioni moja na laki ngapi jamani? Na laki 6. Jamani, Bwana asifiwe. Ni rahisi tu, unachukua makanisa 3,000 gawanya kwa 7, unapata idadi ya makanisa ambayo kila kanda inatakiwa izae. Jamani, Bwana asifiwe. Maana kanda si ziko 7. Unachukua tu 35,000 gawanya kwa 7, unapata idadi ya wachungaji ambao kila kanda inatakiwa izae. Unachukua tu ile idadi ya washirika milioni 9 tunaowataka. Jamani, Bwana asifiwe. 7.7 milioni washirika, 7.7 milioni gawanya kwa 7, unapata idadi ya kanda inayotakiwa izae. Kwa hiyo tunatarajia makanisa yasiyopungua 4,000 kutoka kanda ya kati peke yake. Jamani, Bwana asifiwe. Tunatarajia wachungaji wasiopungua 5,000 kutoka kanda ya kati peke yake. Yaani hili holi tukiwa na mkutano wa kanda, ninyi wenyewe tu mtakuwa mnajaza hili holi.
Sasa mkutano mkuu tutakuwa tunafanyia wapi? Tutakwenda kufanyia stage. Jamani, amina. Tunaenda kufanyia mkutano mkuu stadium. Wachungaji 40,000. Kwani kuna shida gani? Hapo je?
Hapo sawa.
Kwa hiyo na jambo la nne, tunaamini Mungu juu ya umwagiko wa nini jamani? Wa Roho Mtakatifu. Umwagiko wa Roho Mtakatifu. Kanisa letu lirudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kanisa letu lirudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kwenye matendo ya Yesu mwenyewe aliyotenda Yesu, TAG tutende. Na mtaji wetu wa uamsho ni mambo mawili. Kwanza, kanisa lirudi kwenye utakatifu na maombi. Jamani, amina. Utakatifu, maombi. Mungu anatembea na watakatifu. Mungu anatenda na waombaji. Bwana asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, tunamshukuru Mungu sana kwa maono haya ya halmashauri kuu na maono haya ya kanisa la nchi. Wakati wa mkutano mkuu tulitoa pikipiki 177. Na tulipotoa pikipiki zile, kanda ya kati na kanda ya kaskazini hamkupata. Na niliona nyuso zenu mlikuwa na majonzi, wenzetu wamepata, sisi hatujapata, wenzetu wamepata, sisi hatujapata. Kuna msemo unasema kawia lakini ufanye nini? Ufike. Leo umefika. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi nashukuru sana. Katika kanda ambazo zimekomaa, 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 zimekomaa ni pamoja na kanda ya kati. Nakushukuru sana mwenyekiti wa kanda baba yetu Askofu Msuya na katibu wa kanda baba yetu Mkoba kwa kuiongoza kanda hii vizuri sana. Maana pamoja na kwamba ninyi hamkupata mwezi wa 8, lakini hamkuonyesha ule utoto, mlikuwa watu wazima. Na leo nawaona hapa mmetulia kama watu wazima. Na ninajua mtazama kanisa kama watu wazima. Jamani, amina. Na kuzaa wachungaji na kuzaa washirika. Jamani, amina. Basi leo zamu yenu imefika. Na katika awamu hii tunatoa jumla ya pikipiki 136. Jamani, Bwana asifiwe. Kasoro mbili ambazo tulizizidisha 136. Tumetoa tayari kanda ya kaskazini na leo tunatoa 89 kanda hii ya kati. Jamani, Bwana asifiwe. Kanda hii ya kati. Kuchochea mavuno, kuchochea kuzaa wachungaji, kuchochea kuzaa washirika, kuchochea kuzaa mlipuko wa uamsho na umwagiko wa Roho Mtakatifu kuliko mvua za masika. Jamani, amina. Bado tuna kiporo cha kutoa pikipiki 137 kwa ajili ya kanda ya magharibi na kanda ya ziwa. Ndugu zenu wa kanda ya magharibi na kanda ya ziwa. Na pikipiki hizi tunazotoa leo zimegharimu milioni 367,200,000.
Milioni 367,200,000. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na awamu ya tatu pikipiki hizi zilizosalia zitatugharimu milioni 369,900,000. Milioni 369,900,000. Na lengo letu tunataka kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi mara tu baada ya Christmas, kabla ya mwaka mpya, wapate pikipiki zao. Kwa hiyo TBS tunaomba ushirika wenu. Jamani, amina. Sasa nataka kipekee sana nikushukuru katibu mkuu, mweka hazina mkuu, meneja uendeshaji na watendaji wote wa makao makuu kwa kuwezesha mambo haya yatokee. Jamani, amina. Lakini kipekee sana nawashukuru wale wachungaji wote ambao niliwaomba michango ya pikipiki. Naomba wachungaji wote mliopo hapa ambao niliwaomba mchangie pikipiki, uwe umemaliza mchango au hujamaliza, au jimbo nilikuomba uchangie pikipiki, hebu naomba, au idara nilikuomba uchangie pikipiki, naomba usimame. Naomba msimame. Hebu tuwapigie makofi mengi sana ndugu zetu. Mbaki mmesimama. Jamani, mimi nawashukuru sana. Asanteni sana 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 kwa michango yenu. Ndio imewezesha kuwepo hapa leo. Na niombe sana, kama wewe nimekuomba mchango na hujachangia bado, chonde chonde chonde, bado tunahitaji milioni 369 kabla ya kuisha kwa mwaka huu tumalize huu mradi. Kama hujamaliza kile kiwango, chonde chonde, maliza. Na baba zangu na ndugu zangu, hata kama ukuteuliwa, lakini unajisikia kwamba na wewe ushiriki ili wale wenzetu waliosalia kabla ya kuisha kwa mwaka huu wapate pikipiki, karibu sana, mlango uko wazi. Jamani, amina. Nafurahi sana, nawashukuru sana. Hebu tuwapige tena makofi ndugu zetu wote hapa. Naomba mkae. Asanteni sana. Nawashukuru sana traffic ambao wamekuja kutoa mafunzo, na kushukuru sana katibu mkuu kwa niaba ya halmashauri kuu na bodi ya wadhamini, umetoa maelekezo kutoka kwenye kitabu hiki juu ya matumizi sahihi ya vyombo hivi. Nawashukuru sana TVS kwa kutuwezesha. Na mimi niombe kwamba hawa TVS nimesikia kutoka kwa wale wachungaji ambao tuliwapa pikipiki awamu iliyopita. Mwingine alikuja mpaka Morogoro kabisa kunifuata kushukuru. Akasema, baba, sijaona pikipiki kama hii. Jamani, amina. Utumiaji wa mafuta na nguvu barabarani. Umepewa pikipiki yenye bima. Sasa ikiisha uendeleze. Usitembee pikipiki bila bima. Jamani, amina, ni dhambi. Umepewa kofia ngapi? Mbili. Vaa kofia. Na ukimpakia mke wako akisha hata mteja, vaa kofia. Jamani, amina. Najua pikipiki hii utaitumia kama mwangalizi, Lakini pia wewe si mchungaji, tutatembelea washirika na pikipiki. Sasa naomba tuelewane. Mambo ya uangalizi mpe nani? Uangalizi. Mambo ya kanisani nani afanye? Kanisa. Kama unatembelea washirika wako kwa pikipiki ya section, hakikisha kanisa lako linaweka mafuta hiyo pikipiki. Hatukuzuii. Hakikisha kanisa lako linaweka nini jamani? Mafuta. Kama unataka kutumia pikipiki hii, sinajua wengine kwanza hapa mmepanga kumpitia mama mkwe njiani. Ukamuonyeshe mama mkwe huko juu kwa juu. Sasa ukifika ukiteleza huko kwa mama mkwe, pikipiki ikaharibika, wewe na mama mkwe mtatengeneza, sio section. Jamani, amina. Tusitumie vibaya madaraka yetu kwa kulalia section, wakati mambo uliokuwa unafanya ni ya familia yako, wakati kile ulichokuwa unakifanya ni cha kanisa lako. Hapana, haikubaliki. Na hii ni amri mpaka makao makuu, wote hao wanajua. Hata mimi mwenyewe pamoja kwamba ni askofu mkuu, mkiona wewe Faraja, si ulikuta kule kwenye msiba wa mama Lupa tinga tinga chui, gharama zote za kwenda kule sikulipiwa na makao makuu. Nilikwenda kwenye msiba wa mama kwa gharama zangu mwenyewe, sikulipiwa na makao makuu. Jamani, amina. Au sio katibu? Jamani, Bwana asifiwe. Namchukua dereva na kwenda kwenye shughuli yangu ya ukoo. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Ndio inasababisha haya yote mnayoyaona. Sasa naomba waangalizi, vile vyombo tunaviweka wakfu. Kuweka wakfu maana yake nini? Kutengwa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Chonde chonde, usiende kubebea majani ya kulisha mbuzi au kondoo au ng'ombe pikipiki hizi. Na natamka kutoka madhabahuni. Wewe nenda kajaribu tu. Bwana asifiwe. Usiende kubadilisha hiyo pikipiki, umeishiwa na mama unageuza kuwa bodaboda. Hiyo sio bodaboda. Ndio maana haina namba ya biashara hiyo. Utakuwa unavunja sheria za Jamhuri ya Muungano. Jamani, amina. Acha ya kanisa. Usiende kufanyia biashara ya bodaboda hiyo. Jamani, amina. Biblia inasema Mungu anachotaka kwetu sisi watumishi ni mtu aonekane kuwa nini? Aonekane kuwa nini jamani? Mwaminifu. Basi mwongozo umepewa, uwe mwaminifu. Lakini zaidi sana na kuomba, kitunze kile chombo ili kidumu. Jamani, amina. Kitunze kile chombo ili kikutunze. Na huku kuweka wakfu kuna nguvu sana. Tumetoa pikipiki awamu ya kwanza zaidi ya 400. Lakini nakumbuka waangalizi ambao walipata ajali na kupata matatizo walikuwa ni watano tu. Kuna nguvu sana kwenye kuweka wakfu. Jamani, amina. Mungu awaokoe na hatari zote. Mungu awaokoe na mabaya yote. Hatutaki leo hapa tunaweka pikipiki wakfu kwa furaha, tunawakabidhi kwa furaha, alafu kesho tusikie fulani amekufa kwa sababu ya pikipiki, fulani amegongwa kwa sababu ya pikipiki. Fuata sheria. Ndio maana tumekuletea hapa traffic office.
Na mimi nilipofanya hapa, ninyi maaskofu wangu nyinyi, nilipofanya mimi hapa, na ninyi mnaweza mkafanya majimboni. Waleteni matrafiki wawakumbushe waangalizi kwenye vikao vya baraza la waangalizi sheria za barabarani. Bwana asifiwe. Ndio, kuna shida gani? Mimi nimefunda hapa, lakini kwenye kikao kijacho cha baraza la waangalizi, naomba wewe askofu ufunde wewe pale, na makamu asikie na katibu asikie, maana hapa wako wenyewe tu pale, kaeleze na makamu asikie na katibu asikie na mweka hazina asikie, ili wasiwafanyie fujo hao. Haya, nionje na mimi uonje, kwani nimekuwa pikipiki karanga? Jamani, amina. Kwa hiyo na tulikubaliana halmashauri kwamba sisi halmashauri kuu tunatoa pikipiki limbuko na tunatoa magari limbuko. Hiyo pikipiki ikiisha, makao makuu hainunui tena, ila mtajinunulia wenyewe huko majimboni, huko kwenye section, kwa mikakati yenu. Jamani, amina. Na magari ya jimbo hivyo hivyo, likikongoloka likaisha, halmashauri kuu hainunui tena, ni jimbo husika litanunua gari la askofu husika. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ndio makubaliano. Kwa hiyo section zitakazozaliwa baada ya hapo, maaskofu, swala la pikipiki liko mikononi mwenu. Jamani, amina, liko mikononi mwenu. Mliniambia niwaachie 2% ya pato langu, na mimi kwa kuwajali na kuwathamini nimewaachia. Sasa kazi kwenu, fumbo mfumbie mjinga. Haleluya. Basi baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kwenda kutoa pikipiki.
Sauti zaidi, watu wote.
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa Bwana.
Asante sana. Basi hebu tuanze dua ya kuweka wakfu pikipiki hizi. Tuanze dua yetu.
Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagiza hao walioko katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Mungu, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa ajili ya kanisa ambalo Yesu Kristo ndiye kichwa na kiongozi mkuu, watu wote
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi.
Kwa ajili ya kanisa ambalo Kristo atainuliwa kama mwana wa Mungu aliye hai, watu wote
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa Bwana.
Kwa ajili ya kutimiza agizo kuu la kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo na kwa ajili ya huduma katika nguvu za Roho Mtakatifu, watu wote
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa Bwana.
Kwa ajili ya kuitekeleza katiba na kutimiza mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, watu wote
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa Bwana.
Kwa ajili ya kuwawezesha viongozi kutimiza wajibu wao, kuliletea kanisa maendeleo makubwa na kuujenga ufalme wa Mungu Tanzania, watu wote
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa Bwana.
Kwa shukrani kubwa kwa washirika wenza Makanisa, wachungaji na washirika wote ambao utoaji wao wa zaka sadaka umewezesha pikipiki hizi kupatikana, na kuwaombea kwa imani wale watakaoendesha na kuzitumia pikipiki hizi. Watu wote wakfu
tunaziweka pikipiki hizi kwa Bwana.
Na sasa tunajiweka wakfu kwa Kristo katika kutumika na kutimiza kazi ambayo ametuchagua tuifanye sasa na hata milele. Watu wote sema amina.
Amen. Sasa naomba tushike pikipiki hizi. Tendo la kuweka wakfu linafanyika sasa, la kuomba, na kila mmoja wetu nataka atamke dua kwa Bwana. Wewe unayepokea, wewe unayeombea, wote tutamke dua kwa Bwana. Tumpazie Bwana sauti, tuziweke wakfu kwa Bwana. Bwana aziponye, Bwana azilinde, Bwana waokoe wanaopanda na hatari zote. Bwana azitumie kuwa chombo cha baraka katika section, katika jimbo, katika taifa. Wote tumpazie Bwana sauti. Hebu tuende mbele za Bwana tuombe.
Mleta mmoja mmoja atakayekitumia chombo hiki Bwana, na yoyote atakayepanda chombo hiki wakati wa kazi hii ya huduma, e Bwana, tunaomba Mungu akawe salama, tunaomba Mungu akawe salama, tunaomba Mungu akawe salama, e Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, huko mabarabarani kuna alama za mabarabarani ambazo zinasaidia usalama wa barabarani. Mungu, tunaomba ukawape uwezo wa kuziona na kuzitambua na kuzipambanua na kuzingatia uangalifu wote unaotakiwa Bwana. Vyombo hivi vikadumu, vyombo hivi vikafanye kusudi uliolikusudia, e Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tunafahamu ya kwamba Mungu, vyombo hivi vinaweza vikachakaa kwa sababu ya umri, lakini Baba, utakuwepo mpango mzuri katika kila eneo la huduma vyombo hivi vinapokwenda kutumika, kwamba ni sehemu ama kwamba ni jimbo, ya kwamba vyombo hivi vitaendelea kuwa endelevu hata wakati vitakapokuwa vimechakaa, vitapatikana vingine vitakavyoendeleza kazi ya huduma. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe ndio umetoa, nasi watoto wako na watu wako tumevipokea na tunavipokea kwa mikono miwili. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya yale yote yatakayofanyika kupitia vyombo hivi. Nimeomba haya kupitia jina zuri la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na sasa vyombo hivi vikamiminiwe mafuta maalum, ambapo vinatengwa kwa ajili ya makusudi yako ya kipekee ya kazi ya huduma. Mungu wetu, tunakushukuru kupitia jina la Baba, kupitia jina la Mwana na kupitia jina la Roho Mtakatifu, utatu mmoja kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Na watu wa Mungu wote tuseme amen.
Vyombo hivi vya usafiri vya sehemu kanda ya kati, pikipiki zote 89 zimewekwa wakfu kwa Bwana kwa utukufu wake na kwa upanuzi wa ufalme wake, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Halmashauri Kuu ya Kanisa zuri la TAG. Nazindua sasa vyombo hivi vya usafiri vya TAG section zote 89 zinazostahili kupokea za kanda ya kati, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. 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 Sasa kwa kuzindua vyombo hivi, maana yake na wakabidhi rasmi, naomba mvipokee. Bwana akulinde huko njiani. Usafiri salama na ufike salama, na Bwana akuokoe na hatari zote. Bwana akubariki sana. Amen. Nimemaliza.
Hallelujah. Asante, amina. Asante kwa baraka.
Namshukuru Mungu sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Bernard Lucas Abrahamu, natokea section ya Manyoni Kusini Mashariki katika jimbo letu la Manyoni. Namshukuru Mungu nimeambatana na mwangalizi wangu kwa ajili ya kuja kukabidhiwa pikipiki yetu ya section. Tunamshukuru Mungu kwamba tumepewa hii pikipiki kwamba ili tuende tukaifanye kazi ya Mungu, na naamini kabisa kupitia hiki chombo ambacho Mungu kupitia kwa mtumishi wake askofu wetu mkuu Dr. Barnaba Mtokambali kwa maono ambayo alimpa kwa ajili ya kutukabidhi pikipiki ya section, itaturahisishia utendaji kazi na kuchochea maendeleo ya kazi ya Mungu ili tuhakikishe kwamba tunaifanya kazi ya Mungu kwa ufanisi na tunafika kwa urahisi katika maeneo magumu. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu pia abariki kamati yake yote, lakini pia pamoja na ninyi waandishi wa habari mliofika hapa ili kushuhudia zoezi hili. Mungu awabariki sana. Tunamwamini Mungu kupitia mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho tutatenda mambo makuu sana, na tunasema wote kwa pamoja, pamoja na Bwana tutatenda mambo makuu sana, ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba na kushukuru, amen.